Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KMC dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi Disemba mwaka 2023 katika uwanja wa Azam Complex, ambapo KMC ndiye atakayekuwa kuwa mwenyeji wa mchezo huu ambao kwa upande mwingine ni mchezo wa mzunguko wa 14. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 7, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 21 na ya kuruhusu mabao 11. Simba ana alama 22 katika nafasi ya tatu. Lakini KMC Kinondoni Manispaa Kino Boys wamecheza mechi 13, wakishinda mechi 5, wakitoa sare michezo mitano, wakipoteza michezo mitatu. KMC wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 19, wana alama 20 zinazowafanya kukamata nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara ukiwa unahusisha timu 16. Ikumbukwe KMC sambamba na Simba wamekutana mara 10 katika mechi tofauti tofauti ikiwamo ligi kusoka Tanzania bara, mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini katika mara 10 hizi ambazo Simba na KMC wamekutana, basi Simba ameshinda mara 9 wakitoa sare mchezo mmoja. Na ikumbukwe msimu uliomalizika Simba na KMC walikutana mara mbili, Simba akishinda mara moja kwa kumfunga KMC 3-1, huku wakitoa sare ya goli 2-2 Simba akiwa nyumbani. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao Simba na KMC wanakwenda kukutana tena, ukiwa ni mchezo mpya ambao Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kusoka Tanzania bara. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba watakwenda kumfunga KMC Kino Boys, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Kino Boys KMC ambao wapo nyumbani. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC kupitia kocha mkuu sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kuwakosa katika mchezo huu. Hili ni pigo kubwa kwa wekundu wa Msimbazi. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji Willy Essomba Onana, ambapo mchezaji huyu aliweza kuumia wakati Simba wakicheza dhidi ya Wydad Casablanca na ikampelekea mchezaji huyu kutolewa na nafasi yake kuingia mchezaji Israeli Patrick Mwenda. Kwa hiyo mchezaji Willy Essomba Onana katika mchezo dhidi ya KMC atakwenda kukosekana kwa sababu bado hajaweza kuwa katika ile fitness level yake ambayo watu wengi wamezoea kumuona. Lakini mchezaji wa pili ni Clatous Chota Chama. Sote tunafahamu kwamba mchezaji huyu amesimamishwa na uongozi wa Simba, kwa hiyo katika mchezo huu atakwenda kukosekana. Lakini nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Manula ambaye golikipa huyu tunashuhudia bado anauguza majeraha yake, kwa hiyo naye pia atakosekana katika mchezo huu. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Will, mchezaji anaofahamika kwa jina la Kramo Aubini, ambapo nyota huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa mnyama Simba dhidi ya Kino Boys. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shabani Idi Chilunda ambaye anaonekana kutokufiti katika mfumo wa kocha mkuu Abdelhack Benchikha, bila kumsahau Nasoro Kapama naye pia ameweza kusimamishwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa mbele ya Kino Boys KMC mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nenda neno la comment kutokana na wachezaji hao kukosekana, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.